Upo kweli kwenye njia halisi na ile mipango ya kweli ya uwanja inaonekana itakuwepo kwenye kipindi chake?
Of course kwa sababu ni namna ambavyo aliomba kura, ni namna ambavyo katika maono yake umeona Hersi ni bado kijana, ni mtu ambaye anaweza akatimiza ndoto na malengo ambayo amejiwekea na malengo ambayo wamejiwekea kama taasisi. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda, muda wake uongozi bado upo, tusiseme hawezi kujenga uwanja wala tusiseme anaweza kujenga uwanja mpaka uwanja utakapotokea. Kwa hiyo bado ana muda na tuendelee kumpa muda.
Ulihoji kwamba rais ofisi zake majukumu yake anafanya Chamazi, makao makuu ya klabu yapo Jangwani, timu inafanya mazoezi Avic Town. Kwani kuna shida hivi vitu vikaa mbali, rais akawa anafanya kazi sehemu nyingine, makao makuu ya klabu sehemu nyingine, na timu ikafanya mazoezi sehemu nyingine?
Mimi niliwapa tafakuri ambayo iwasaidie sasa katika development ya klabu yao. Kwa maana ukisema Avic Town Yanga wanakodi, si ndio? Na sio kwa Yanga tu, hata Simba na wenyewe wanakodi ofisi, si ndio? Lakini at least Simba wana training facility kule Bunju, lakini Yanga hawana training facility. Ofisi wote wanakodi, lakini
Hebu iweke sawa training facilities, kuna Mswahili mwingine aelewe.
yani at least viwanja vya mazoezi, sehemu ya kufanya mazoezi ambapo unaweza ukaendesha program zako, kuanza program za vijana, wanawake pamoja na timu ya senior. Kwa hiyo ukiangalia wana kodi ya Avic Town, ofisi wanakodi na jengo lao liko sehemu nyingine. Kwa hiyo nikawapa tafakuri kama wanaweza wakaamua sasa kucentralize vitu vyote kwenye sehemu moja, kwamba operations za club zikawa zinaendeshwa sehemu moja ambako kutakuwa na miundombinu ya klabu kama ambavyo vilabu vingine vikubwa duniani. Na mara nyingi nikiongelea swala la uwanja, watu wanakuja kuniambia mbona AC Milan haina, mbona Al Ahly haina, mbona hivyo vilabu vina viwanja, ila ni viwanja vidogo. Ni kama ambavyo Azam FC ije kuwa timu kubwa itashindwa kutumia, yani ije kuwa timu ambayo inatengeneza mvuto mkubwa wa mashabiki, kuna baadhi ya mechi hazitochezwa Chamazi, si ndivyo? Zitachezwa katika uwanja mkubwa. National Ahly ina sehemu za kufanyia mazoezi, Zamalek ina sehemu ya kufanyia mazoezi, AC Milan ina sehemu ya kufanyia mazoezi, na timu zote ambazo unaona zinatumia viwanja vya manispaa zina miundombinu ya mazoezi ambapo kuna programs za vijana, kuna programs za wanawake na senior team.
La Yanga hawana.
Yanga hawana, wanakodi Avic Town.
Shukrani.
Poa poa.
Maalum ama hususan wa masuala ya biashara kwenye upande wa michezo, hususan kwenye michezo. Bwana Biko, tumeona bado movement zako zinaendelea hasa hasa kwenye social media na ambapo ndipo unapoonekana zaidi na kupata zaidi feedback kule.
Of course.
Unaona unaelekea kule kwenye ndoto zako zilipofikia, unapo ndoto zako zilipo kichwani kwako, malengo yako yanafikia.
Movement ya football economy inaanza kufanikiwa. Tunaona namna ambavyo perception inaanza kubadilika. Sasa hivi watu hawalichukulii soka kama by the way, wanaanza kulichukulia katika mlengo rasmi wa kibiashara. Japokuwa soka letu haliendeshi zaidi kibiashara, lakini at least unaona mindset inaanza kubadilika na kwenda kwenye biashara. Kwa hiyo wanazingatia sana branding, wanazingatia sana negotiation, wanazingatia vitu vingi sana katika muktadha mzima wa kibiashara. Kwa hiyo naona football economy movement inafanikiwa na inaelekea katika nchi ya ahadi.
Juzi ulitoa ushauri kwa viongozi wa Yanga baada ya kuja na ushauri wao, baada ya kuja na wazo lao la Max Day, watu mashabiki wa Yanga wakawa wanachomekea kama msemaji wao Ally Kamwe alivyokuwa amewataka wafanye, na mwinuko na mwamko ulikuwa mkubwa sana. Lakini wewe kwenye kutumia page yako ya Instagram, mitandao ya kijamii, ukaja na ushauri mpya ukauandika, bwana, hili jambo ilibidi lifanyike hivi hivi na hivi, lakini watu kama hawakuelewa hivi. Hebu leo iweke vizuri, watu wanaweza wakakuelewa kuhusiana na kile kitu, maana mapokeo yalikuwa lakini kama negative ilikuwa nyingi sana, watu wakasema kwa nini watu haina uwanja hivi na hivi. Hebu leo iweke sawa.
Tatizo ni mara nyingi watu hawaelewi fasihi, hasa fasihi andishi. Kwa maana siku ya ile waliita Max Day. Max Day was something kwa ajili ya kuentertain ya namna ambavyo Max alivyo anavyochomekea and so on. Lakini mimi nikaja na kitu cha hisabati za Max Day kwamba wakati wanachomekea wakumbuke kwamba wanaenda kucheza katika uwanja ambao ni wa Azam FC. Wakati wao wanaenda na package yao ya wadhamini, kwa maana mdhamini mkuu wa Yanga na wadhamini wenza, lakini pale uwanjani yataplay pia matangazo kwenye LEDs, yataplay matangazo ya washirika wa kibiashara wa Azam ambao ndio wenye uwanja ule wa Chamazi. Kwa wakati wao wanafikiria kuchomekea, wakifanya calculation, na mimi nikawakumbusha nikamwambia hisabati za Max Day kwamba ile siku ya Max iwakumbushe kwamba endapo ungekuwa na uwanja wao hata wa watu 10,000 au watu